Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Je, ni wazazi wako, mpenzi wako, ndugu zako au rafiki zako? Leo niko hapa Egyptian Barber Shop. Kuna mdada ametokea mbali sana Gongo la Mboto. Anasema ana tatizo kubwa la kifamilia, lakini hakutaka kuniambia wazi kwenye simu, hivyo tukapanga tukutane. Anapiga dada mwenyewe anapiga. Nimalize tu mtazamaji, tukapanga tukutane hapa, afike hapa ili tujue nini kinamsibu. Halo? Poa, umefika?
Eh,
Uko sehemu gani?
Hii barabara.
Barabara ipi hiyo?
Kuna kibao hapa kimeandikwa
Ah, sogea kwa huku mbele, njoo kwa huku mbele. Sijui unaniona hapo. Njoo kwa huku mbele.
Hapa.
Njoo kwa huku mbele. E bana, dada aliniambia ana matatizo ya kifamilia, ila hakutaka kuniweka wazi kuna tatizo gani, ila aliniambia anahitaji msaada wa challenge. Sasa mimi sijui nini kinamsibu, ila yule pale anakuja. Yule pale anakuja, atatueleza ni nini na tuone je tunaweza tukasolve. Yule pale dada anakuja. Mambo?
Poa, mzima.
Usishangae kamera ndo niliona tuweke setup kabisa.
Hamna shida.
Basi tuingie ndani.
Hapo.
Karibu kaa hapa, karibu kaa. Pole na safari.
Asante.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Niliona nifanye setup kabisa pale uliponiambia unakaribia. Nadhani pia kamera unaiona pale, mtazamaji anatamani kusikia. Uliniambia una tatizo la kifamilia ila hukutaka kuniweka wazi kwenye simu. Ni nini kinakusibu zaidi ambacho mtu pale anaweza akaona au akatusikia kwamba nini kinakusibu ambacho kimekutoa Gongo la Mboto nyumbani kwenu mpaka kuja hapa?
Ni tatizo la kifamilia kweli, ila ilikuwa ni vigumu sana kuongea kwenye simu. Nikaona bora tuonane alafu tuje tukutane tuongee vizuri. Na tatizo zaidi ambalo linanisumbua ni mahusiano.
Mahusiano? Yaani inakusumbua kivipi? Yani labda hapo utuweke wazi mimi na mtazamaji wangu pale ili tujue nini kinaendelea.
Kusema ukweli tatizo lenyewe liko hivi. Mimi na mpenzi wangu, mara ya kwanza kabisa, kama unavyojua mahusiano ikiwa ndo bado mabichi, yani mapenzi yanakuwa mazuri sana, mambo yanaenda vizuri, maisha yanaenda vizuri, lakini kwa sasa hivi hali imekuwa sio. Yani mwanaume amebadilika sana, amekuwa tofauti na mwanzo. Na kitu kikubwa kilichonifanya mpaka niseme swala la kifamilia, kwa sababu mtu ambaye ninayemuhisi labda anayenichiti naye ni sister yangu mwenyewe.
Dada yako kabisa? Yaani dada yako mtoto wa shangazi, bibi wa kumzaa babu, mjomba au baba mmoja mama mmoja?
Yaani ninaposema sister yangu ni dada yangu mwenyewe kabisa, dada yangu wa damu.
Yaani una uhakika na hilo au unahisi?
Yaani ninahisi na makisio yangu kana kwamba yanaendea hadi kwenye ukweli.
Sawa. Kipi ambacho labda kinakufanya uone kwamba kweli anakucheat? Yaani vitu gani ambavyo umeviona labda?
Kwa vitu ambavyo vinanifanya mpaka nahisi hivyo, mpaka kuingia kwenye mkakati wa kuwahisi wawili hawa, ni pale ambako naona yani mimi na mpenzi wangu amepunguza kabisa yani mawasiliano na mimi. Yani unakuta kuna wakati hata tukikutana dada yangu akiwepo, akiwepo na yeye mtu wangu, yani unakuta mazoea ya wawili wao yamezidi sana. Yani kuna vitu wanashare ambavyo si vya kushare. Yani naona kabisa ni watu wenye mahusiano, lakini kutokana na mazingira jinsi mimi na yeye tulivyokuwa wanaogopa kuyaachia hadharani. Lakini kwa jinsi ninavyowafuatilia naona kabisa ni watu wawili wenye mahusiano, ila wanaogopa kuyaficha na kudhihirisha hili kwa, na mimi nataka nijue kwa sababu nimechoka na vitimbwi vyake vya huyu mwanaume. Shana.
Dada alinicheki TikTok DM akaniambia nina tatizo la kifamilia ila hakutaka kuniweka wazi kwenye simu. Nikamwomba tukutane Sinza Mall aweze kunielezea ni nini kinamsibu, lakini nadhani umemsikia. Anahisi mpenzi wake ana mahusiano na dada yake kabisa. Dada, unaitwa nani na majina yako matatu?
Naitwa Christina Brighton Mrio.
Christina Brighton Mrio.
Eh.
Na dada yako anaitwa nani?
Anaitwa Rosemary.
Na yeye Brighton Mrio.
Eh.
Rosemary.
Ndio.
Hapo kwenye ndugu hapo pazito. Sasa labda unataka mimi nifanye nini labda? Yaani tufanye kipi ambacho kitakuridhisha au ulinitafuta unahisi labda mimi naweza kufanya nini?
Kwa kitu ninachokitaka tufanye, kama inawezekana, challenge ambayo ya kwa challenge wawili hao ili tujue ukweli. Ni changu nataka tu nijue ukweli, na kama kuna ukweli kama ninavyohisi, basi kila mtu aendelee na maisha yake.
Ah, ngoja hapo hapo. Watu wengi wanaombaga challenge. Tukifanya baadaye wanaleta ugomvi, wanaanza kukasirika, inakuwa hivi mitandaoni ya kabisa. Kutoka moyoni unataka challenge ya kuthibitisha kwamba mpenzi wako, je, ana date na dada yako au sio kweli? Upo tayari?
Nipo tayari na ndio maana nikakutafuta kwa sababu nataka ukweli. Unajua inafika wakati mtu unataka tu ujue ili mradi liwalo na nini na liwe.
Lakini unampenda
Siwezi nikazungumzia hili, lakini naomba kwanza nijue ukweli.
Dada yako? Ulishamwambia chochote juu ya hili?
Hapana, sijamshirikisha na hajui mpaka nimefikia hatua hii, hajui chochote.
Pagumu hapa. Sasa hapa tufanye challenge gani? Au tumpigie simu dada yako tumuulize?
Hapana, yule ni mtu mwenye akili sana, yaani unaweza kumuuliza kitu na akahisi, ila kwa mtu wangu mimi najua ni mdhaifu wa vitu vidogo vidogo. Ni mtu ambaye anaweza ukamdanganya kitu chap na akaingia hapo hapo kwenye 18.
Sawa. Hapa labda tufanye kipi? Tufanye challenge ipi hapa ambayo haitoleta mambo mengi, italeta jibu kwa uharaka. Sikia, mpenzi wako anabeti, anabeti hizi, anafanya mambo ya kubeti beti.
Eh, anabeti.
Anabeti.
Ndio.
Una uhakika?
Na uhakika.
Mara moja moja au ni anapenda kubeti frequently?
Ni mtu ambaye anabeti kila siku.
Sawa, hapo hapo nimepata wazo. Mimi naomba tufanye challenge moja ambayo we mwenyewe umeridhia na umenitafuta ili uweze kujua ukweli. Mimi nitampigia rafiki yangu hapa avae official kama mkurugenzi fulani hivi wa taasisi, sijui umeelewa? Mara baada ya hapo, mimi, wewe na huyo rafiki yangu ambaye nitampigia simu aje hapa, tuende nyumbani kwa mpenzi wako. Mpenzi wako anaishi wapi?
Mikocheni.
Mikocheni.
Ndio.
Sasa hivi atakuwepo au utampigia simu tuthibitishe kwamba yupo au la?
Yupo nyumbani kwa sababu kazi zake kama leo juma ngapi anakuwepo nyumbani, yupo na anatoka usiku.
Umewasiliana naye?
Aya, asubuhi niliongea naye.
Sawa. Wewe, mimi na huyo bosi wetu wa mchongo tuende nyumbani kwa mpenzi wako. Tukishafika nyumbani kwa mpenzi wako, tutaficha kamera, yani kameramani wetu atajificha na wewe utajificha. Mimi na yule ambaye atakuwa amevaa official tutaenda pale nyumbani kwa mpenzi wako, tutamwambia hivi, ameshinda kwenye kubeti, ameshinda safari ya kwenda nchini Uingereza, lakini katika kushinda ile safari amepewa ofa ya kuambatana na mpenzi wake mmoja. Sijui umeelewa hapo?
Ndio.
Kwa hiyo tutamwambia kwamba tunaomba ututajie hilo jina ili tulijue. Manake hapo tayari atataja jina. Akishasikia safari ya kwenda huko mbele na ameambiwa ataje mtu, akisha hapa atataja jina. Kama ni wewe atakutaja. Kama ni dada yako atamtaja dada yako. Sasa mimi nakuomba, kuna watu wengine wanapenda wao, jamani, wanapenda semaga ah, unapenda unaharibu sijui ndugu nini nini. Uko tayari kutufanya wewe mwenyewe kwa moyo wako?
Mimi nipo tayari. Mpaka nimekutafuta wewe, nipo tayari kwa kila kitu.
Mtazamaji, mimi nampigia hapa rafiki yangu wa karibu Mo Talent, namwambia avae official. Dadako siso, yani huyo bwana wako siso mtu wa mitandao mitandao, maana yake hawezi kutujua sisi.
Hapana, apendelei sana. Ni mtu ambaye kitu anachokipenda ni kubeti.
Kubeti. Sawa, wewe hapo hapo kwenye kubeti hapo tutampata. Ngoja hapa sasa mimi nimpigie huyo rafiki yangu avae, alafu tuende tuone nini kitatokea huko. Atakutaja wewe au atamtaja dada yako? Akimtaja dada yako maana yake anampenda dada yako. Akikutaja wewe maana yake anakupenda wewe. Au hiyo unaona ni njia nzuri au mbaya?
Iko sahihi.
Iko poa? Sawa. Ngoja mimi nimpigie rafiki yangu huyu tujue yuko wapi.
You have finished your bundle.
Hii mbona hii sina bando? Mpenzi wako anakupigia au? Kata kwanza sasa, kata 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 kata.
Ni yeye.
Kata kata.
Sasa nimpigie.
Kata kata sasa hapo sasa akikupigia shetani. Wewe ngoja tu mimi nimpigie huyu hapa kwanza afu Tuna nini? Lipo.
Poa.
Inakuwaje Joshua?
Kama kawa ni aje?
Poa, upo karibu na Mutalent hapo?
Eh, nipo naye karibu.
Eh, naomba umpe simu hiyo.
Poa.
Umesikia kaka?
Eh.
Nilikuja kuonana na yule dada aliyotokea Gongo la Mboto yule. Eh, sasa sikia sasa ndo niko hapo, jiandae hapo, vaa official. Umenipata?
Ndio.
Eh, vaa official, yani vaa kama bosi, yani kula kiatu, kula soksi, kula shati jeupe, kula tai, yani kula suruali ya kitambaa, vaa kama bosi. Ukibeba na kimkoba pembeni hivi itakuwa poa. Maana huyu dada anataka tukamfanyia challenge mpenzi wake Mikocheni. Kwa hiyo njoo hapa, niko hapa nani hapa. Hapa kuna itaje vile? Egyptian hapa, niko hapa Egyptian Baba Shop hapa, so unapajua hapa karibu na Soka City hapa.
Uko Soka City?
Egyptian Baba Shop hapa, so unapajua hapa kwa manetu wa beach.
Ndio, karibu na Soka City.
Eh, njoo hapa sasa, chapukula hiyo official, chukua boda boda hapa, njoo tuenzetu Mikocheni tukaone nini kinatokea.
Baridi kwa mwananchi bwana.
Ah, basi poa hapo, vaa chapo afu hapa tuboti tuenzetu Mikocheni.
Poa nakuja.
Ah, poa, jitahidi.
Yes.
Mtazamaji, mimi nimempigia tajiri wangu wa mchongo, bosi wa kampuni ya kubeti. Tunaenda kwa mpenzi wake dada, tunamwambia umeshinda safari ya kwenda nchini Uingereza, unatakiwa utaje jina moja la mpenzi wako. Je, atamtaja dada au atamtaja dada yake dada? Mimi sijui, dada ametaka mwenyewe. Dada, upo tayari?
Nipo tayari.
Sawa. Mimi nakwambia wajanja wote wanapendeza Egyptian Barber Shop iliyopo karibu na Soka City. Ukifika hapa utakutana na babas waliobobea wameshindikana. Utatolewa kwenye hali yako ya kawaida, utakuwa very handsome. Unangoja nini sasa kufika hapa uweze kupendeza? Lakini pia namba zao za simu ziko hapo chini. Mimi namsubiria huyu mwanangu afike, tuende Mikocheni. Leo tunaenda Mikocheni jamani, ndugu zanguni. Mimi kitakachotokea kwa sijui. Niko hapa kwa ajili ya kumsaidia dada, anataka ajue ukweli. Kazi nishaichagua, sasa nitafanyaje? Oa, mbona utokei mzee michezo, upo mbali au?
Babu, nishachukua boda hapa, nimefika na naiona hivi.
Sasa mbona mimi nakuwa kama sikuoni hapo?
Nakuja hapo usiwaze, yani hapa ndo nashuka.
Unashukia kwa wapi? Wajitahidi kaka, jitahidi, kuna jambo kuu. Jitahidi mjomba. Mtazamaji, tunaenda Mikocheni leo, kivumbi kiko Mikocheni. Je, dada atatajwa na mpenzi wake ya kuwa ndiye ambaye atamchagua kwenda naye safari Uingereza au atatajwa dada yake? Mimi sijui. Mwanangu yule pale tayari amekula official kama tajiri. Tunaenda zetu Mikocheni kufanya challenge. Hii challenge full iko YouTube. Ukifika YouTube andika Ivan 17TZ, subscribe ili usipate shida. Usisahau kunifollow account yangu mpya ya Instagram Ivan 17TZ, ile ya zamani imepotea. Huyu hapo mwanangu amekula cheki kwanza chini mpaka juu. Wasikia sasa.
Oya mwe.
Yule dada pale
Ndio.
Yani anahisi dada yake na mpenzi wake wana mahusiano ya kimapenzi.
Ndio. Ah, okay. Kwa hiyo anataka sisi tukafanye challenge.
Sawa. Kwa hiyo wewe pale utaenda kama bosi wa kampuni ya kubeti.
Sawa.
Kwa hiyo tutakapoenda pale tutamwambia yule jamaa kwamba ameshinda safari ya kwenda nchini Uingereza. Sijui umenipata? Lakini katika kushinda washindi wote wamepata bonus za kwenda na wapenzi wao. Kwa hiyo tutamwambia tumekuja kuchukua jina la mpenzi wako.
Okay.
Kwa hiyo hapa tutampigia sasa hivi, tutamuuliza huko nyumbani. Akisema niko nyumbani, tutamwambia sisi ni watu wa kampuni ya kubeti tunakuja. Aking'ang'ania jina la kampuni, hatutaji jina la kampuni, ambia sisi tunakuja hapo. Sijui umenipata?
Eh, upo tutabidi tujue yupo sehemu gani tuende.
Ila dada amesema ana uhakika hapo kwa sababu amewasiliana.
Ah, mawasiliano.
Ikileo kivumbi baba.
Baba ni kivumbi sana.
Basi hapo request, ngoja tu wewe hapo ngoja tu request.
Eh, poa.
Ngoja tu request. Dada si yupo huku tu request. Dada yupo ndani. Kidogo. Bana Mutalent.
Naam kaka.
Dada yetu ndo huyo hapa.
Ndio.
Yeye anahisi dada yake wa baba mmoja mama mmoja ana mahusiano na mpenzi wake. Kwa hiyo akaniona mimi kupitia TikTok na akataka kufanya challenge ili athibitishe. Sijui umenipata? Ehe, kwa hiyo ndo nikakupigia wewe, wewe inabidi uwe kama bosi wa kampuni ya kubeti wa mchongo, ambapo tukienda kwa huyo bwana yake, wewe utatakiwa kumwambia kwamba ameshinda kwenda nchini Uingereza. Usitaje jina la kampuni, lakini anaweza kuwa na akili sana. Ameshinda kwenda nchini Uingereza, kwa hiyo utamwambia kwamba ataje jina la mpenzi wake ambaye ndo anataka kuambatana naye kwenye safari, kwa sababu utaambia kampuni imetoa ofa ya kila mtu kwenda na mtu.
Na mtu wake.
Ehe, una lolote labda la kuongea microphone?
Bwana, mimi naweza nikawa na maswali kidogo kwa dada hapa. Dada, swali langu la kwanza, una uhakika na hiki unachokifanya?
Nina uhakika, ndio maana niliwatafuta. Maana toka mwanzo naniuliza nina uhakika, uhakika nao. Na nataka nipate uhakika zaidi, na ndio maana nikawatafuta nyinyi.
Ah, sawa basi, kama wewe una uhakika na hauna mashaka katika hilo, sisi basi hatuna shida, tutakufanyia kazi yako na tutakuhakikishia kwamba unapendwa au kuna michezo inachezeka.
Nitashukuru sana.
Usijali, karibu.
Asante.
Kaka, kipaza sauti ni chako.
Mtazamaji, si tunatoka hapa Sinza Mall Egyptian Barber Shop, tunaenda zetu Mikocheni kuona nini kitatokea. Clip full iko YouTube kama Ivan 17. Usisahau kunifollow kwenye account yangu mpya ya Instagram Ivan 17 TZ. Mtazamaji, si gari imeshafika, tumerequest. Twende tukaone nini kitatokea huko bwana. Dada, twende bwana, wewe ni boss bwana. Utakiwa kukaa nyuma bwana. Ndio dereva wetu. Sawa dada. Basi dada kaa hapo, mtaenda kwa huko. Dada kaa katikati hapo. Wewe. Kameramani atakaa mbele hapo. Tuanze tuondoke.